In any angle of your situation,
Katika kila pembe ya hali yako,
in any angle of your property,
katika kila engo ya mali zako, katika kila ya familia yako, familia yako, watoto wako na binti zako, Na kila pembe.
in any angle of your family, your family, your sons and daughters, every angle. I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I shut down your situation.
Ninaizima hiyo hali yako.
I shut down your situation.
Ninaizima hiyo hali yako.
I shut down your situation.
Ninaizima hiyo hali yako.
I shut down your situation.
Ninaizima hiyo hali yako.
I use prophetic mandate.
Natumia mamlaka ya kinabii.
I shut down your situation.
Ninaizima hiyo hali yako.
I shut down your situation.
Naizima Hiyo hali yako.
I shut down.
Naizima.
I command your situation to shut down.
Ninaamuru hali yako. Izimike.
To shut down.
Izimike.
To shut down.
Izimike.
To shut down.
Inyamaze.
To shut down.
Izimike.
To shut down.
Izimike.
In any situation that is allowed in your life, I shut down your situation in the name of Jesus.
Katika kila hali ambayo ina Ninaizima hiyo hali yako katika jina la Yesu.
I shut down.
Ninaizima Ninaizima hiyo giza ya hali yako.
I shut down the dark of situation. I shut down right now.
Ninalizima hilo giza.
I shut down right now.
Ninalizima sahihi.
I shut down right now.
Ninalizima sahihi.
I shut down right now. I shut down the voice of your situation.
Ninalizima sahihi. Ninalizima hiyo sauti ya hali yako.
The voice of your situation.
Hiyo sauti ya hali yako.
I speak prophetic mandate.
Ninazungumza mamlaka ya kinabii.
I speak prophetic mandate.
Mamlaka ya kinabii.
I shut down.
Ninaizima.
I shut down.
Ninaizima.
I shut down.
Ninaizima.
And I raise up.
Ninainua.
I raise your faith.
Ninainua imani yako.
I raise your faith.
Ninainua imani yako.
I raise your faith.
Nainua imani yako.
I raise your faith.
Nainua imani yako.
I raise your faith.
Nainua imani yako.
I raise your faith above your situation.
Ninainua imani yako. Juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Na nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Ninainua imani juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Nainua imani yako juu ya hali yako.
I raise your faith above your situation.
Ninainua imani yako juu ya hali yako.
Your faith must be raised.
Yako lazima inuke.
Yes, you can.
Ndio, Unaweza.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
Now you will see handling things easy.
Sasa utaona Unayakabili mambo kwa namna rahisi.
Now you will see you are handling things easy.
Sasa utaona Unayakabili mambo kirahisi.
Anything that want to shut down your light,
Kila kinachotaka kuyazima maisha yako, ninatamka sahihi.
I speak right now. I speak right now. I speak right now.
Ninatamka sahihi. Natamka sahihi.
I shut down.
Ninazima.
I shut down the mission of devil in you.
Ninakizima. Mkakati wa shetani yako.
I shut down the ways of devil in you.
Ninazima njia za shetani ndani yako.
I shut down the fire of devil.
Ninazizima Moto wa shetani.
The fire of devil in your heart, in your soul.
Moto wa shetani. Ndani ya moyo wako. Ndani ya nafsi yako.
The fire of devil in your heart.
Moto wa shetani. Ndani ya moyo wako.
I shut down.
Ninauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down the burning fire of devil.
Nauzima. Moto uteketezao wa shetani.
That burning fire of devil that is burning you is making you unsettled.
Huo moto uteketezao wa shetani ambao unakuunguza, Unakufanya usiwe na utulivu, Usiwe na utulivu.
To be unsettled. Yes, that fire of devil that is disturbing you is burning your things.
Ndio huo moto wa shetani ambao unakusumbua.
You know, devil has his own fire
Shetani naye ana moto wake ili kutuharibu,
to destroy us, to burn what we manage, to burn what we honor, what we honor.
kuteketeza kile tunachomiliki, kile tunachomiliki.
The Bible is telling us when a Job, he was going through challenge, he said the devil, he used fire to burn his property.
Biblia inatuambia Ayubu alipopitia changamoto, anasema shetani alitumia moto kuteketeza mali zake.
Devil used fire to burn his program.
Shetani alitumia moto kuteketeza mali zake, nguvu na moto kuteketeza watoto wake.
Devil used fire to burn his children. So meaning, even devil, he has a fire to destroy what we have.
Kwa hiyo maana yake hata shetani anao moto kuharibu kile tulicho nacho.
Even devil, he has a fire to kill what we have.
Hata shetani anao moto ili kuangamiza tulicho nacho.
Even devil, he has a fire to burn our talent.
Hata shetani ana moto kuteketeza vipawa vyetu.
But I am here to tell you now, we have the fire of the Holy Ghost.
Lakini niko hapa kuambia sasa Moto wa Roho Mtakatifu.
We have the fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
God is a consuming fire.
Mungu ni moto ulao.
I say that shut down the fire of devil in your life.
Nasema moto wa shetani kwa maisha yako.
I shut down.
Ninauzima.
I shut down.
Ninauzima.
I shut down.
Ninauzima.
I shut down.
Ninauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down.
Nauzima.
I shut down the fire of devil.
Nauzima. Moto wa shetani.
He said,
Anasema
wind
upepo
from the west came.
Kutoka magharibi ukaja ukaharibu ulicho nacho.
Destroy what you have. So devil, he has his own fire.
Kwa hiyo shetani ana moto wake, ana upepo wake, lakini kwa kuambia Mungu naye ana upepo wake.
He has his own wind. But I'm here to tell you, God has his own wind. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And God has his own fire.
Na Mungu ana moto wake.
That's why God is a consuming fire.
Ndio maana Mungu ni moto ulao.
That's why God is consuming fire.
Mungu ni moto ulao.
If there are any situation in your ministry, in your family, in any area, I shut down.
Kama kuna hali yoyote kwenye huduma yako, kwenye familia yako, kwenye eneo lolote, naizima, naizima, naizima
I shut down. I shut down. I shut down the fire of devil.
moto wa shetani, na uzima, na uzima, na uzima, na uzima, na uzima.
I shut down. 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 The fire cannot be continued to burn your things.
Moto hautaendelea kuteketeza vitu vyako.
The fire of devil did not just only burn the things of Job.
Moto wa shetani haukuunguza tu vitu vya Ayubu.
The Bible is telling us the fire of devil went even to burn the face of Job.
Biblia inatuambia moto wa shetani ulienda ukaangamiza hadi imani ya Ayubu.
At the end of the day, the man who knows how to thank God,
Na mwisho wa siku mtu ambaye alikuwa anajua namna ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu akaanza kumlalamikia Mungu na kujilaani.
to praise God, he started complaining God and cursing himself. Why he was cursing himself?
Kwa nini alikuwa anajilaani?
Because the fire of devil went even to destroy his faith.
Kwa sababu moto wa shetani uliharibu hadi imani ya Ayubu.
But I'm here to tell you right now, I shut down
Lakini kwa hapa kuambia sasa hivi ninazima,
any kind of the evil fire, of the evil fire from darkness, any kind of the evil fire from darkness, I shut down.
kila aina ya moto wa uovu, moto ovu kutoka gizani, kila aina ya moto wa uovu kutoka gizani, nina uzima.
Be seized, be seized, be seized, be seized, be seized, be seized, be seized.
Zimika, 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 na uzima.
I shut down. Yes,
Ndio
I'm hearing my son tell them I'm standing again with them.
nasikia sauti kiniambia, mwanangu waambie nasimama nao tena.
I'm hearing the voice.
Ninaisikia sauti
Tell them I'm standing again.
ikiniambia waambie nasimama nao tena.
I'm hearing it's going in my heart. Say, tell my children, I'm standing again with them.
Nasikia sauti inaendelea moyoni mwangu, waambie wanangu nasimama nao tena.
They must believe my word.
Lazima waliamini neno langu.
He said they must believe my word.
Ananiambia waliamini neno langu.
Yes.
Ndiyo.
He's telling my heart, tell them, I'm standing again with my children.
Anaambia moyo wangu, waambie ninasimama tena na watoto wangu.
And this battle is defeated.
Na vita hii ameishinda.
This battle is defeated.
Hii vita imekabiliwa.
Your battle is defeated.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is defeated.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle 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 is handled.
Vita yako imekabiliwa.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
When there's a word from man of God, we believe it.
Panapokuwa na neno kwa mtumishi wa Mungu, tunaliamini.
When there's a word from man of God, we believe it because they are men from God.
Linapotoka neno kwa mtumishi wa Mungu, tunaliamini, kwa sababu ni watumishi wa Mungu.
So they are uttering what God told them.
Kwa hiyo wanasema kile ambacho Mungu amewaambia, na ninachokisikia kwamba maombi uliyoomba vita imekabiliwa.
And what I'm hearing, that the prayer that you prayed, their battle is handled. Their battle is handled.
Vita yao imekabiliwa.
Their battle is handled.
Vita yao imekabiliwa.
So I'm here to confirm and to tell you one thing.
Kwa hiyo niko hapa kukuthibitisha na kuambia kitu kimoja.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is defeated.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Thus saith the Lord your God.
Asema Bwana Mungu wako, vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled. Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Not only you, even your family.
Si wewe tu, hata familia yako, hata familia yako, hata familia yako, hata familia yako, hata familia yako.
Even your family. Even your family. Even your family. Even your family. Like the way God is handling your battle, is handling their battle also.
Kama Bwana alivyokabili vita yako, anakabili vita yao pia.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, the battle of your family is handled.
Vita ya familia yako imekabiliwa.
The battle of family is handled.
Vita ya familia yako imekabiliwa.
The Bible is telling us when God visited Gideon, the battle of his family was handled.
Biblia inatuambia Mungu alipomtembelea Gideon, vita ya familia yake ilikabiliwa.
The battle of family was handled.
Vita ya familia imekabiliwa.
I'm here to tell you, he is the same God yesterday, today, and forevermore.
Niko hapa kukwambia ni Mungu yeye yule jana, leo, today.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
The battle of your family is handled.
Vita ya familia yako imekabiliwa.
The battle of your family is handled.
Vita ya familia yako imekabiliwa.
You just believe what I'm saying.
Wewe amini tu ninachosema.
When the word of God, we believe it.
Panapokuwa na neno la Mungu, tunaliamini hilo.
Whether the word of God, we believe it.
Panapokuwa na neno la Mungu, tunaliamini hilo.
I'm here to tell you, this is the word of God.
Niko hapa kukwambia hili ni neno la Mungu.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled.
Vita yako ni Vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled. From what you are going through, your battle is handled.
Kile unachopitia, Vita yako imekabiliwa.
Your family is handled.
Familia yako imekabiliwa.
The battle of your family is handled.
Vita ya familia imekabiliwa.
The battle of your family is handled.
Vita ya familia yako imekabiliwa.
Clap your hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Give him praise. Give him praise.
Patie sifa, mpatie sifa.
Say, my battle is handled.
Sema vita yangu imekabiliwa.
If you believe, you clap your hand to Jesus.
Kama ni wewe, pigia Yesu.
Give him praise. Give him praise. Give him praise.
Mpatie sifa, mpatie sifa Yesu.
Give him praise. Give him praise. Give him praise.
Mpatie sifa, mpatie sifa.
I'm not seeing the joy.
Ah, sijaiona Ah, sijaona furaha.
I'm not seeing the joy. Meaning you don't believe it. Eh?
Maana yake huamini, eh?
You don't believe it. Eh?
Maana yake huamini, eh?
But I want to tell you, your battle is handled.
Ah, nataka nikwambie, vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I want to hear the joy.
Nataka nisikie furaha.
I want to hear the joy.
Nataka kuisikia furaha.
The Bible is telling us that Joshua, who is the of Israel, when the battle was handled, when the war of Jericho was handled, they said, shut down their voice.
Biblia inatuambia Yoshua na wana wa Israeli, vita ilipokabiliwa, ukuta wa Yeriko ulipovunjika, wakapiga kelele zao, Wakainua kelele zao.
Yes, they raised their voice. They raised their voice. They raised their voice.
Wakainua kelele zao. Wakainua sauti zao.
Before the wall to shut down.
Kabla ukuta hujaanguka, Kabla ukuta kuanguka, Biblia inatuambia, kwa sababu waliliamini neno la Mungu.
Before the wall to shut down. The Bible is telling us, because they believe the word of God. Because they believe the word of God.
Kwa sababu waliamini neno la Mungu akasema Inueni sauti zenu.
God is said one thing. Raise your voice. Clap your hands.
Pigieni makofi.
Your battle is handled.
Vita yenu imekabiliwa.
I'm here to tell you, raise your voice.
Niko hapa kukwambia, inua sauti yako.
Clap your hands.
Piga makofi.
Your battle is handled.
Vita yako imekabiliwa.
The wall of Jericho you used to see,
Ukuta wa Yeriko uliokuwa ukiuona, kuanzia leo furahia, hautauona tena.
from today, rejoice. You won't see it anymore. The wall of Jericho you used to see,
Ukuta wa Yeriko ambao umekuwa ukiuona,
from today, rejoice.
kuanzia leo furahi, hautauona tena.
You won't see it anymore. If the wall of Jericho remain until today,
Kama ukuta wa Yeriko umebaki mpaka leo,
even the wall of your destiny will remain until today.
hata ukuta wa hatima yako utabakia, ambao umezuia hatima yako.
That's block your destiny. But if the wall of Jericho shut down,
Lakini kama ukuta wa Yeriko ulianguka, haupo tena.
is no longer existing, I want to tell you, I want to tell you, the wall of your destiny that was blocking right now, it is shut down.
Nataka nikwambie, nataka nikwambie, ukuta wa hatima yako uliokuwa unakuzuia umeanguka, umeangushwa, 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 umeangushwa.
It is shut that down. It shut that down. It shut that down. It shut that down. I am not provoking you.
Sio kwamba nakuhamasisha, sikuhamasishi, nakwambia ukweli, sikuhamasishi, lakini kwamba nakwambia kweli, nakwambia iliyo kweli.
I'm not provoking you. I'm telling you the truth. I am not here to provoke somebody, but I'm here to tell you the truth. I'm here to tell you the truth. Your wall is shut down. Your wall is falling down.
Ukuta wako umeanguka, ukuta wako umeanguka.
Your wall is falling down. Raise your voice. Clap to Jesus.
Inua sauti yako, pigia Yesu makofi. Haleluya!
We have the great God, Jehovah Word.
Tunaye Mungu mkuu, Mungu neno.
Give him praise again.
Patie sifa tena, patie sifa.
If you believe it's your victory,
Kama unaamini yeye ndiye ushindi wetu,
raise proper hand again.
pigie Yesu makofi tena.
Raise your voice again.
Inua sauti yako tena.
If you believe it's your victory.
Kama unaamini yeye ndiye ushindi wetu, kama unaamini yeye ni ushindi wako, kama unaamini ni ushindi wako, kama unaamini ni
If you believe it's your victory. If you believe it's your victory. If you believe it is something to you, raise your voice again.
inua sauti tena, pigia Yesu makofi.
Clap hand to Jesus. Because among the thing God like, He like praise.
Inua sifa, anapenda sifa.
He like praise.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.